Usimharibu mtu yule ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake. Kuna watu leo wanawaharibu watu ambao Kristo alikufa kwa ajili ya hao. Unapomfuata mtu na kumwambia maneno yasiyofaa, na huyu mtu kuacha wokovu, kurudi nyuma kiroho, kufa kiroho, wewe Kristo alikufa kwa ajili ya huyo mtu. Unatengeneza vita na Kristo aliyekufa kwa ajili yake. Waache watu wa Mungu wakae mahali pamoja kwa upendo, akimtafuta Kristo. Acha kuingiza maneno yako ya sumu, acha kuingiza maneno yako ya chuki ili kuwaua kiroho, ili kuwatoa kwa Kristo. Kuna siku utadaiwa. Kama umechoka kukaa hapo, funga kinywa chako, chukua dare yako na Biblia yako, toka kimya kimya, nenda mahali pengine, lakini usitafute wa kutoka nao, kwa sababu hao uliotoka nao haujawaleta wewe. Kristo alitoa uhai wake, alilipa gharama ili hao wasimame mahali hapo, alafu unawaua. Na mimi natangaza, yeyote anayeua watu kiroho, na yeye maisha yake yafe. Yeyote anayeotoa watu kwa Kristo, na yeye maisha yake yafe kwa jina la Yesu. Ishakuwa hiyo. Haleluya. Usiwaue watu kiroho, usiwaue watu kwa kiroho. Watu wamesimama kwa Yesu, wanamfurahia Kristo, unaingiza maneno yako ya chuki, unaingiza maneno yako ya kuua watu, kwa sababu wewe tu umetoka, kwa sababu wewe tu umechoka kusali hapo, kwa sababu wewe tu ujisikii kusali hapo, unatamani na wengine uondoke nao, unatamani na wengine watoke. Wewe ni muuaji kama wauaji wengine. Haufai kuwa kanisa wewe, haufai kuwa Mkristo wewe. Na ndio maana sasa kuna wengine walitangaza mengi wakati wametoka hapa, wakasema mengi, wakaua na wengine, wakatamani na wengine watoke. Leo hii wanatembelea limu, wanatembelea limu. Leo hii wanaanza kusema, unajua Jeremia anatumia nguvu za giza, Jeremia sijui nini, angalia la kwake Jeremia, hatupiti kule, Jeremia mchawi. Sio mchawi, ni laana, mnaishi kwenye laana. Mliwaua watu wa Mungu, mlitamani kanisa life, mlitamani pasiwepo na mtu anayeabudu hapa. Hamkujua kwamba hii sio kazi ya Jeremia, hii ni kazi ya Mungu mwenyewe. Ndio maana laana inawafuata kila mnapokwenda. Laana imewang'ang'ania kila mnapokwenda, na mtakimbia, mtaenda kila mahali, mnadanganywa tu. Ni lazima mrudi hapa muombe toba kwa Mungu huyu ambaye mlitaka kuua kazi yake kwa maneno yenu yasiyofaa. Mtaenda kila mahali, tena hii ni Zoom, iwafikie, share kwa wingi na muikate vizuri mitume. Mtaenda kila mahali, mtazunguka mno na hakuna mtachokipata, kwa sababu kuna mahali ambapo mlikosea, kuna mahali ambapo mlivuruga, kuna mahali ambapo mlitamani kazi iharibike, mlitamani kazi ivurugike, mlitamani kazi ibomoke. Halau kama mlijua kwamba ni kazi ya mwanadamu, hamkujua kwamba ni kazi ya niko ambaye niko, hamkujua ni kazi aliyeanza safari ndio atakayemaliza. Leo mnatembea na laana, mnatembelea limu, na mmekwisha, mmepigika, mmechalala, mnaanza kuleta maneno yasiyofaa sasa. Oh, Jeremia mchawi, Jeremia anatumia nguvu za giza, Jeremia sijui ametuloga. Ah, sijawaloga mimi, mmejiloga wenyewe. Asante Mungu. Mmejiloga wenyewe. Yale yale mabaya mlioyafanya ndio yanarudi kwenu sasa. Mlitamani kazi hivyo, sasa mnaanza kulogeka wenyewe. Nyinyi si mna Mungu? Si muombe mvunje huo uchawi? Mbona tunasonga mbele? Ndio mkae mkijua kwamba hii ni kazi ya Mungu. Hii ni kazi ya Mungu. Biblia inasema usimguse masihi wangu wala msimzuru nabii wangu. Maneno mlikuwa mkiyarusha, si kwamba mlikuwa mnayarusha kwangu, mnarusha mwenyewe, mnaona mnanipiga mimi, mnaona mnanichafua mimi, mnaona mnaniharibia mimi, lakini mimi mwenzenu nimetumwa na Mungu. Hamkuwa mnaniharibia mimi wala kunipiga mimi, mlikuwa mnapiga ufalme wa Mungu. Sasa mnajibiwa, mnaanza kuhangaika, oh mchawi, oh anatumia nguvu za giza. Mnajibiwa na niko ambaye niko mimi. Nimenyamaza kimya, nasonga na Bwana, natenda yale Bwana anataka niyatende. Nimenyamaza kimya na Bwana, najibidiisha na Bwana, napambana na hali yangu mimi, nasonga mbele, sijamjibu mtu chochote, nimenyamaza kimya, namwachia aliyenituma awajibu, na hii ni saa ya yeye aliyenituma kuwajibu wote kwa vitendo.
Hivi angalia wale ambao walitarajia kuona huduma inakufa, wanapoona hivi watu wana furaha, kanisa huduma inaenda, wanajisikiaje unafikiri? Si wanajificha. Na wengine wamenibloko kwenye mitandao, wamejiondoa kwenye mtandao wangu ili wasipate habari za hapa. Lakini bahati mbaya zaidi wamejiunganisha kwa mwingine wa hapa, alafu akishare naye anazipata habari za hapa. Kwa hiyo anajikuta tu anazipata habari za hapa. Anajikuta tu anazipata habari za hapa. Lakini silaha kubwa ni kunyamaza kimya. Ni kunyamaza kimya. Kama ni cha Mungu kita survive. Kadiri wanavyotuchafua ndio wanavyotung'alisha. Nataka nikwambie mwaka huu ni mwaka wa mlipuko wa Injili. Mwaka huu ni mwaka wa mlipuko. Na hapa hapatoshi. Nasema hivi, hapa hapatoshi mwaka huu. Hapa hapatoshi mwaka huu. Ile spidi yetu mliyozuia kwa maneno yenu, sasa maneno yenu yameondoka. Tunaondoka kwa spidi ya jeti. Haleluya. Tunaondoka. Aya.